Na nilikwambia nataka kufanya maendeleo. Ukiangalia hii mtaa yote hii, nataka kubomoa hizi tu nyumba tu. Watu wale ni maskini, kama ni maskini ukae tu ukijua na unahama.
Sawa.
Watu wa 2,000, 3,000, 4,000. Sitaki rent chini ya 8,000. Sasa kama wewe unajua tu mtaenda muishi huko Idhaga.
Baye, baye.
Ndio watu wanaishi huko. Sasa hapa nataka kubomoa yote nijenge. X, yeah. Alafu hii nyumba yenyewe wewe jamaa unajua umeshindwa kumaliza. Nataka ku make sure nimeangusha hii nyumba, nimejenga nyumba nyingine.
Hapana, hapana, iko historia hapa ndani.
Historia gani kwa hii nyumba na mimi nataka kuangusha?
Story tena.
Kwa unataka kusema historia?
Hapa walichomea watu ndani hapa.
Story.
Ati wapo.
What?
Hapa ilikuwa wanakuja.
Nyumba ikukua sasa kuchoma.
Hapa walikuwa na ndio walichome, unajua walikuwa wanachomea watu, wananyonyea watu damu hapa.
Eh, damu.
Nani hao?
Ah,
Damu.
Nani hao?
damu. Sasa kuna kijana akakuja akagundua ndugu yangu.
Ah, ngoja kwanza ulinyonya aje damu? Ilikuwa nyumba.
Yaani ilikuwa kanisa ilikuwa imejengwa.
Ilikuwa kanisa hapo.
Kubwa.
Kanisa gani hiyo?
Sasa hiyo kanisa nimesahau jina lakini ilikuwa hapa hivi kubwa.
Nijiita aje? Ya unataka kusema ilikuwa Illuminati.
Si ndio hiyo sasa?
Allah, Allah, Allah.
Imeisha hapa hata sasa.
Umeona hata iendelee ndio hiyo sasa.
Allah.
Nyumba imeisha.
Na imeisha na haisi imefika hapa lakini sasa
Yes, jenga tena.
Mukuko uko sure?
utaona.
Uko sure?
Sasa hapa kitu kilioko.
Huyu landlord bwana anataka kutuseti huyu.
Sasa kitu kilioko watu hawezi kubali watu waishi kwa watu walichomea.
Eh? Kwa watu walichomea.
Watanyonywa damu.
Watajonywa damu. Sasa kitu nitafanya, nitajenga hapo niweke wanyama ni.
Na nisikie usema unaongea na Uhuru akuja kunini hapa hivi.
Fanya mambo hapo.
Uhuru bwana amekataa kushika simu sasa. Uhuru unajua anajua anaenda nyumbani. Sasa hawezi nisaidia saa hii.
Unasema aje?
Miezi 3 imebaki, hata nisaidia na nini wewe?
Oh.
Aende tu nyumbani. Sasa hapa jamaa make sure nimetengeneza.
Mm.
Alafu unajua nani? Hata unaona hata Matiang'i.
Eh.
Ile kiburi haonayo. Mimi nakwambia imeisha. Juu Uhuru akienda nyumbani, si ndio?
Unasema aje?
Haya.
Si Uhuru akitoka pia ameenda nyumbani.
Unasema aje?
Kwani Uhuru ndiye anampea kazi.
Unasema ni Uhuru atapea
Sasa Uhuru ndio bosi wake.
Mako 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 mako.
Na akienda nyumbani anaenda na yeye.
baye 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 baye.
Kwani ni siri? Ai, msimache kudanganya bwana.
Ye ye.
Mimi nawaambia.
Umeona uri? Umeona uri bwana?
Nasema Matiang'i ule mnaokopa.
Eh. Eh.
Uhuru akienda nyumbani pia anaenda nyumbani.
Internal security.
Si ndio?
Matiang'i.
Internal security.
Mimi nakwambia bwana, kazi yake ya mwisho ni hii ya ile election.
Huyu mmoja. Oh.
Hii peke yake ndio ya mwisho.
Ndugu yangu, unaongelea internal security.
Matiang'i anaenda nyumbani, Uhuru akienda nyumbani.
Huyu amefanya watoto wameanguka hii 2016.
Mimi nakwambia bwana, mimi nakwambia, si nakwambia kweli.
Unajua nini?
Ukumbuke ile siku alikuja hapa Kawangware tukamkimbiza. Alikimbia bwana.
Alikimbia, mimi nakumbuka
Wanahabari ndio walimsaidia.
Na unajua nini?
alitoka mbio nzuri sana.
Matiang'i alikimbia, akatuletea OCS yule wa Mzangari.
Eh.
Atufanya mambo.
Eh. Na nikuulize, Uhuru amai kuja hapa Dagoretti tangu apate uongozi kweli?
Kuja. Labda Dagoretti South sio North.
Mbona anaogopa hapa?
North si kwake.
Hawezi fika.
Na nimegundua.
Hawezi.
Nimegundua. State House iko Dagoretti.
Huku sio Jubilee bwana.
Nimegundua.
Huku sio Jubilee.
Eh.
So hata kama uko rais, huku unatafuta nini wewe?
Eh. Unasema alikuja usiku kufungua nini?
Alikuja usiku hapa Katina. Alikuja usiku kufungua hospitali.
Oh!
Hospitali. Na
Yaani unajua Matiang'i alimwambia huko ndio nilikimbizwa mimi.
Hivi ndio. Oh, Gatina.
Katina Kawangware 56 strike 2.
Sasa ukienda mchana
Ndio Matiang'i alikimbia. Sasa akamwambia tafadhali mkubwa wangu, mimi bado nataka nikuone mpaka next year 2022 na tumevuka kabla uende nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa ndio Uhuru akakuja usiku akafungua hospitali.
Mako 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 mako.
Mimi nakwambia bwana, mimi najua hii maneno bwana. Nakwambia hii story yote mimi najua.
Eh?
Ukitaka kuniuliza mambo ya Uhuru niulize mimi.
Eh.
Ukitaka mambo ya Matiang'i niulize mimi.
Mako Mako
Ukitaka mambo ya hospitali hata pesa ya nini ya corona. Watu wamekula, mimi niulize mimi. Nakwambia bwana. Unasema nini bwana? Unaona ile siku, unaona hata juzi nini?
Eh.
Watu ndio wameruka mwaka.
Eh.
Ai, wengine wachafuka bwana. Wengine wamekwama 2021. Mimi nakwambia bwana.
Aya.
Ai, wachafuka mwaka bwana. Mimi nakwambia najua. Niulize mimi.
Aya.
Unasema nini bwana?
Kumbe kuna siri imefichwa ndani ya siri.
Hata kuna story nyingine, kuna hata acha hiyo.
kumbe ni siri ya siri.
Kuna story nyingine, kuna pastor fulani hapa alienda kanisa.
Eh. Eh.
Kumbe mkutano bwana hakuwa amekula kwake. Sasa wakaleta mchele moto. So unajua sasa akaanza kula haraka haraka akamchoma. Unajua haya lakini hakukufa.
Oh, pale. Eh.
Sasa wakati mchoma akaambia watu machozi kaanza kutoka, machozi zinatoka.
Hii appetizer hii.
Sasa msekaliza akamuuliza mchungaji, unalia machozi kuna nini? Akasema nakumbuka Bwana Yesu
Hallelujah.
alipodungwa alipigwa misumari msalabani.
Kumbe anachomea.
Kumbe ni mchele umechoma. Usianguke, usianguke.
Usianguke bwana, usianguke. Fikiria wewe jamaa.
Kwa hii dunia. Story.
Eh.
Niulize mimi bwana.
Aya.
Ukibweka kuja mimi nikupee story.
Si ndio hiyo sasa?
Iko na historia.
Wa.
Iko na historia.
Eh.
Ai. Asante sana bwana ndugu yangu.
Sawa.
Wewe umevuka mwaka, uko na bahati sana. Tuonane 2023.
Ndugu yangu, na mimi naweza kuambia hivi.
Mwezi wa tatu, mwezi wa nne ndio mtajua watoto wamepata mimba.
Ah, acha mchezo.
Aya.
Usiseme hivyo.
Tena imetoka wapi hiyo?
Jana wazazi waliachilia watoto last year.
Eh.
Last year watu waliachilia watoto, this year wakapata mimba.
Wewe wacha nikwambie, ukitaka kushikwa na makoha, ukitaka Hapana!
Wako na mimba saa hii.
Mimi nakwambia bwana, ukitaka kuwa na mtoto wa shule, kuwa na 500,000.
Ah.
Ndio ukitaka mtoto wa shule, makoha akikuweka ndani,
Na mimi eh.
Akiuka.
unaweka deposit unatoka.
Ngoja niulize swali yangu nikienda.
Eh.
Na Atwoli si aliwa under 18. Mbona hukumchukulia makosa?
Atwoli, wacha nikwambie, pesa bro.
Eh.
Pesa.
Ah.
Alafu angekuwa
Eh.
Money talk.
kinyume na Uhuru yangekuwa ndani.
Eh. Kwa hivyo sisi maskini tunadhulumiwa.
Lakini kwa sababu si wewe umia tu, wewe teseka hapa Kawangware.
Wewe jaribu hapa.
Wewe jaribu hapa sasa hii.
Sawa.
Hata
Olele Mukamba.
wacha hata 18, hata wacha extra 18.
Eh. Eh. Yes.
Pita na mtu yoyote mwenye acha, yani yoyote tu. Watakugeushia na utaenda ulale Ai, unaenda bana.
Wanasema unavalisha uniform wanaingia kotini. Ah, sawa.
Usijaribu ndugu yangu.
Hata akiwa mama watapea uniform, wekwe ndani, ufungwe.
Oh papa. Ah.
Sasa usijaribu.
Haya.
Sawa sawa. Kwa kesho bro.
Kesho.
Wewe enda bana.
Haya.
Wewe na wewe ndio ulale, lakini nimekuambia.